Jana nimekuwa ni hit mbaya sana hapa kwa workshop hapa. Nimekuwa ni hit jana tu imewaka bwana. Hii kazi ya rada hii. Kazi ambayo ilikuwa ya Baba Yesu hiyo. Kutoka enzi za zamani. Na hii sentimita imekuwa mbaya bwana, ilikuwa ni mitaiti. Kama suruali ya wale watu wengine bwana. Kile ni kujikaza, mahesabu haingii hapa. Hii maisha inanipeleka namna gani? Otherwise ni kujikaza. Naye hii jamaa hatoi pesa. Hii mashini naye imeloko hata iwezi kusukuma mbao. Wacha ikae. Stima nikaa imepotea hapa. Naona stima imepotea hapa. Ha? Vitu haziingiani hapa kwa workshop hapa. Tangu niletewe mikosi hapa. Kazi haikuji hapa, hata maclients hawaingii. Iko mtu aliingia hapa mbegu mbaya hapa. Nitakuwa nafanyia mtu inspection ya spirituality hapa kwa mlango ukiingia hapa. Hakuna kuingia hapa kama sijakukagua. Mambo gani? Hata mashini ya kusiaka ambayo imekataa hii. Ingia. Ah.
Baba.
Ngoja kwanza. Maria.
Baba.
Kuja karibu baba, ukiwa mbali namna gani, shida nini?
Baba, imeniramba kweli.
Nini imekulamba?
Maisha imeniramba kweli.
Maria.
Eh, baba.
Maisha gani imekulamba? Hapana kulia, maisha gani imekulamba?
Amenifukuza kazi Mama Brayo.
Nani amekufukuza kazi?
Mama Brayo. Huyo.
Ngoja kwanza, usiniambie ulianza kufanya vituko huko.
Mimi sikuwahi fanya vituko.
Makosa gani imefanya Mama Brian amekufukuza?
Ukweli papa, tuacha nikwambie ukweli. Mama Brayo alinipatako tu na jirani. Jirani mwanaume, na tulikuwa tu tumekaa tu tunapiga story yetu ya mtaani.
Mumekaa na ngoja kwanza, mumekaa na jirani mwanaume.
Eh.
Mnapika soko ukali.
Tulikuwa tunapiga story ya plot.
Ningekulima kama nitakulima Maria.
Ilikuwa ifike hapo, mimi nakwambia tu ukweli. Sasa baba, utasikia aje nikikutanganya?
Sasa ngoja nikuulize, jirani mnafanya nini naye?
Utasikia aje
Jirani wa kiume.
Alikuwa tu ananiuliza hii nyumba yenu ni pesa ni ngapi ya rent. Mimi nikamwambia hata mimi sijawahi jua, mimi nakulanga tu na kuosha vyombo na kupangusa vitu zingine zote ni Mama Brayo.
Ngoja kwanza. Hii ni aibu gani umeanza kunilinga Mama Maria?
Lakini papa, hata wewe uliniambia vizuri nitafute kijana mzuri. Mimi nikaona we.
Sasa ngoja kwanza nikuulize mtoto wangu. Umeanza kuwa umetest hii kitu hii?
Kitu gani?
Jirani ndume.
Eh.
Mnapika soko ukali.
Eh.
Na unasema eh. Eh? Fanya namna hii. Sitaki kusikia mambo ya mtu mwenye hana kibarua. Wache hiyo ndume mwenye mlipatikana naye aende akulishe. Ama utoke hapa na uleke kwa nyumba straight kabisa.
Baba, acha nikwambie sasa ukweli tu ukweli. Si wewe uliniambia vizuri, nisipofanya mambo ingine sasa nitafanya kama nimeoleka. Sasa mimi nikiongelesha kijana si ni vizuri tu kuliko nioleke alafu nianze kuongelesha vijana. Unapenduka penduka aje kama serikali.
Ukaanze experimento.
Hapana, nilikuwa tu kuongea.
Mary, umeanza kunitia aibu.
Usifanye hivyo.
Mary, umeanza kunitia aibu.
Sasa unatolea nani jasho na hata huko kwa na sikuwa nimekuja na ubaya. Mimi nimefukuzwa kwa huko na unajua vizuri hata Waswahili na Wazungu walisema east na west home is the best.
Home hapana best. Home hapana best kabisa. Mtoto wangu. Home hapana best, umenitia aibu. Mimi nimechaguliwa Father Assembly huko kwa kanisa. Sasa mtoto wangu anapatikana na ndume. Wanapika soko ukali. Pita pande ile kwenda kabisa. Pita kwenda kwa nyumba kabisa nikupate huko.
Baba, nisaidie basi 100.
Hakuna mia nitakupea, nitakulinga na nyundo, toka hapa. Toka hapa enda kabisa.
Baba, nisaidie tu basi na
Hakuna pesa ambayo nitakupatia. Hiyo ndume mwenye amekupanda soko ukali enda kupanda huko.
Amenipanda soko ukali.
Toka hapa enda kabisa. Toka hapa.
Baba, hata huwezi nihurumia. Baba, huwezi nihurumia mimi.
Hakuna huruma.
Huwezi nihurumia mimi.
Toka hapa. Hapana kuniongeza mapresha mingi. Toka hapa.
Niende wapi kweli?
Enda kwa nyumba.
Nisaidie basi 20 niende ninunue mandazi nipike chai.
Hii ni laana hii. Hii ni laana umeanza kuniletea hapa. Haipo kabisa.
Nisaidie tu 20.
Hakuna pesa nakupea. Toka hapa enda kwa nyumba huko. Wanaume watakupata hapa, watu ambao nimeheshimu. Toka hapa enda kwa nyumba huko.
Sasa hii ni shida gani nimejileta?
Shida umeleta mwenyewe, toka hapa.
Marati, matabu, mashida.
Na mama yako alinionya hii.
Ah.
Walinionya wakaniambia kabisa, hii mtoto wako ameanza kukua macho kavu hii. Eh?
Mshumari na nichoma mkono, kumbe sababu ya kisirani yako hii. Hii workshop nafunga. Mnatoa jasho bwana, ni kama niko kwa kampuni ya muhindi. Kwenda kabisa. Wewe hapana mbegu yako, kwenda kabisa. Mikosi gani hii? Napigania kiti ya chairmanship ya Father Assembly. Haya bana. Ah. Kama ni ngumu, wache nikaangalia vile nitafanya huku kando huku. Ya! Toka jasho, watu natoka jasho kukamata ugali. Mimi natoka jasho hapa, mtoto ameleta visirani hapo kwa workshop hapa. Kumbe ndo kama nalima mshumari hapa na nichoma mkono hapa. Client hapa aleti pesa. Kumbe msichana yangu ameenda ku eh. Mungu samea. Wazazi tunapitianga mambo ngumu kabisa hii. Sitakubali hii. Wache nimfuate huko.